Kuna kipindi kulikuwa na tamasha ambalo liliwakutanisha wasanii wengi sana pale Zanzibar, na moja kati ya wasanii ambao walikuwepo ni pamoja na Alikiba pamoja na Harmonize. Walikuwepo pale, waliperform na mambo yalikuwa mazuri kweli kweli. Sasa kilichotokea ni kwamba Alikiba alikuwa anafanya mahojiano na moja kati ya vyombo vya habari. Wakati anaendelea kuongea, amemgeukia mtangazaji, Harmonize akaja akamuhug kwa nyuma, alafu akamuita King nyingi sana King. Mwijaku alikuwepo pale, alisherehesha hiyo moment. Yani alisherehesha kweli kweli. Sasa Alikiba ametua Kenya, yes, Kenya ana show yake pale kesho tarehe 28. Sasa yeye alikuwa anazungumza na waandishi wa habari pale nchini Kenya baada ya kutua tu airport kwa ajili ya show yake ambayo atafanya kesho, ambapo ni weekend, weekend, mfalme wa Bongo Flava Alikiba. Sasa yeye amezungumzia tukio la Harmonize kumfuata na kumkumbatia wakati akifanya interview visiwani Zanzibar. Alikiba anasema kuwa alifurahi kitendo hicho ambacho alikifanya Harmonize, tofauti na wengi, anasema tofauti na wengi walivyodhani kuwa hakupenda kutokana na ile facial expression, si ndio tunasemaga hivyo? Yeah, yani maelezo ya sura yake ilionekana kama damn, I don't like it, lakini ilikuwa damn, who are you? Ah, it's you. Man, lakini watu walidhani kwamba Alikiba hakupenda kile kitu, lakini anakwambia alifurahi, ni kwamba tu alikuwa anashangaa ni nani, kwa sababu alikuwa hajajua ni mtu gani ambaye amemkumbatia. So love ni kubwa, love ni mingi, watu wana show love to each other, na Alikiba ana appreciate kile ambacho amekifanya Harmonize, alikifanya I mean Harmonize. Na kizuri ni kwamba you have to know kwamba Harmonize ni moja kati ya mabrother ambao ni disminder, yani he don't care. Unajua siku zote amekuwa akimuonyesha Alikiba kwamba you are a king, so don't deny it. You are a king and we respect you as a king and we praise you as a king. Unajua mtu akiwa mfalme territory yote ni yake, so anaona kabisa Bongo Flava ni territory ya Alikiba, na amekuwa mara kadhaa anaonyesha appreciations zake wazi wazi kwa Alikiba. Kuna ile ya kwanza walitoka Kenya wakakutana kwenye ndege, Harmonize akamfuata akaomba picha, wakapigwa picha ya pamoja, you understand? So ni effort fulani hivi ambazo Harmonize huwa anatumia, lakini pia hiyo ya juzi alimwona anafanya interview akamkimbilia akamuhug. Ni mambo fulani fulani ya kiufundi sana, huwezi elewa. Kama uko na umri mdogo huwezi elewa. Haya mambo yanaeleweka, ni mambo fulani hivi, ni love. We call it love, pure love. I don't know how you call it, but I call it pure love, kwa sababu after all kuna time watu wanawashindanisha watu watatu, Alikiba, Diamond na Harmonize. Lakini leo unapomwona Harmonize anamkumbatia Alikiba, it means anasema no, he's a bigger than me. Yani msinicompare na huyu mtu, he's the king, so stop it. So I don't have to say much, lakini Alikiba mwenyewe huyu hapa, msikilize. I don't have to say much. Bye bye.
Nilifurahia ni kwa sababu tu alinisurprise na nini, si kwamba sikufurahia, nilifurahia. Unajua mtu akija nyuma yako lazima uwe ustuke kidogo. Kwa hiyo mimi nilistuka tu kawaida, lakini nilivyomuona nikagundua kwamba ni Harmonize, I was just okay.
Unaweza ukatuambia maybe kuhusu uhusiano wenu?
Thank